Kunywa ya maji. Kunywa!
Kwa Sultani. Acha ufala ndugu yangu. Maji machafu hayo, utakuja kupata kichocho cha koo utupe shida waungwana. Shida nini ndugu yangu? Hebu tulia kwanza, tulia kwanza, acha mapepe. Tulia. Acha mapepe.
Zuza!
Wewe fala siku hizi unachanganyikiwa wewe.
Je, baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba, vipi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee.
Kwani kaka naye kaenda wapi? Mbona simuoni? Jamani, kaka kaenda wapi? Aise.
Zuza! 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 Zuza!
Nilikwambia unisikilize mimi na ukaa mbishi. Sasa tajuta.
Zuza!
Je baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee.
Zuza!
Je baba, hivi umeruhusu haya niyapitie?
Zuza! Zuza!
Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, je baba.
Hivi mara mwisho kukutana na Sultani ulikuwa lini?
Majuzi nakumbuka.
Juzi? Okay, sawa. Sasa Hivi ulivyokutana naye juzi, wewe ulimuona yupo katika mazingira gani pengine?
Yule yuko sawa vizuri, sema tu ana react. Yaani ananiletea uchizi mimi wakati yuko sawa.
Hapana shemeji. Mimi Sultani nimemuona. Kiukweli hali yake sio nzuri. Na endapo mtapoendelea kuzembea zembea tatizo hili hapa, ndugu yangu atafika katika matatizo ambayo nyinyi wote mtakuja kushangaa.
Hapana. Shemu unadanganya. Yule yuko sawa vizuri, sema tu ananiletea mimi uchizi. Ila tambua ipo siku mimi nitakujaga kuchoka. Asinilaumu. Kabisa asinilaumu. Ananifanyia vitu vya kitoto kabisa. Kwa kwamba yuko sawa kwa chizi au? Yuko sawa vizuri, sema ananiletea mimi uchizi.
Shemeji, wewe si hutaki kuiamini ile hali alikopo na Sultani. Sasa mtafute. Utapokuja kuonana naye, nadhani mwenyewe utanifuata, utakuja kuniambia.
Sawa, Shem tufanye, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Tena shemeji, pambana bwana. Kiukweli yani. Yaani mimi ndugu yangu yani huwezi amini nilivyomuona. Kiukweli yani nusu chozi linitoka.
Sawa, nimekuelewa.
Basi fresh na noma, mimi ngoja niingie kidogo misele.
Poa Shem.
Fanya hivyo.
Samahani bro bwana. Nimechelewa hapo kati ulikuwa na bonge la jamu kwa mshikaji wangu.
Usijali mwanangu, twenzetu.
Shem za saizi?
Safi shehe, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mkawa.
Hii pikipiki ya Sultani mwenyewe yuko wapi?
Mimi nafikiri atakuwa ghetto.
Alikupa lini?
Hii shemeji mimi kiukweli nayo tangu jana. Amenipa tangu jana.
Sawa. Mimi najua ni mzima wa afya. Lakini naomba ukamwambia hivi, kuna maisha baada ya mahusiano.
Vipi babu?
Kwenye miti hakuna wajenzi. Kuna mwenye bahati ya bahati. Kama kila amekikosa.
Kikomando, kikomando. Hodi hodi, naingia kwenye nyumba ya binti Kikagula. Nimekuja mwamba wenu, nataka kukuambia mistari hiyo. Wewe binti, kwa nini kila tunapozungumza sisi watu wakubwa, watu wazima, hutaki kutusikia? Ai, nisikilize wewe. Leo nimekuja niko serious. Shula ya anodi, sio shule ya manisula. Sura ya anodi. Yes. Sasa kwa shughuli na kimkataba za kiserikali wa kiuchawi Tanzania, mimi nikiwa kama mjumbe mwenezi wa chama hiki na kuambia wewe, haki zote zimehifadhiwa. Hauruhusiwi kupiga chapa wala kumfanya mtoto watu kuwa mwehu, kawehukwa, kawa chizi. Mara moja na kuagiza uende ukasababisha Sultani arudi katika hali yake ya kawaida. Kuhusu hizo hela hazitaki, kasema amekoma, zimemponza. Kwa nini unanengeneka na masuala ya watu we mtoto?
Hii ni vita yangu, wala haikuhusu wewe.
Hiyo kitu hapana. Mtoto watu Sultani kawa chizi, kawe hukwa mwehu kabisa. Unaambiwa hata akikutana na pisi yake mtoto mzuri mashallah, hata kumbato hataki, anakaa pembeni. Ai, wewe niko serious, sichekeshi mimi. Oya, hoi oi. Nikikusafiria wewe.
Samani kaka, Nimekutoa nyumbani kwako, nimekuvuta pembeni ili kuna jambo nataka tuongee. Kuna habari nimezisikia kwamba umempokonya mdogo wangu bodaboda.
Sahihi.
Toka umempokonya mdogo wangu bodaboda, hayuko sawa kabisa. Na sijui kakangu kapata na kitu gani.
La. Hilo mimi kiukweli halinihusu. Wala silifuatilii. Mimi kikubwa ni kuchukua tu pikipiki yangu, nimeshaichukua tayari, nimemalizana naye basi. Sikufuatilia tena kitu kingine chochote.
Sawa kaka, ndugu yangu kashindwa kuleta hela ya bodaboda. Eh? Lakini sio kumfanyia hivyo. Sasa hivi kachizika. Haeleweki. Kakangu, naomba msamehe basi kakangu, kama kuna kitu kakufanyia kikubwa, naomba msamehe.
Sasa kanifanyia nini? Mimi alichonifanyia na mimi nikaenda nikafanya tukamalizana. Ina maana yeye alishindwa kunipa hesabu yangu kwa wakati. Sawa? Imepita wiki tatu namtafuta simpati. Nimekwenda kwake kufuli muda wote maskani kwake hapatikani, nikipigia simu. Yaani kilichoniuma zaidi nampigia simu hapokei.
Hujamuona kakangu. Afu nahisi kuna kitu umemfanya kakangu.
Nikikusafiria nakwambia, mimi nina uchawi sitaki kuutumia, nimeweka katika kibindo changu hapa. Watu wasema oh, Mr. Uzandu muuza tutambi, muuza chumvi, muuza si nyanya, vitunguu. Mimi mchawi, mimi mwanga. Halafu mimi mwenzako nina allergy ya uchawi. Nisipofanya natoka malengelenge. Wewe nisije nikakusafiria.
Wewe nenda, ila usichelewe kurudi. Na ukichelewa kurudi, ukinikuta nimebadilika, sidhani kama hivi vita utaiweza.
Unamtisha nani? Untishe mie? Aku! Shida sio mimi, shida ni mababu wamenikabidhi vitu vimbwanga. Wanapoenda huko kuna mito tu hivi unaambiwa panaitwa kwa kibuyu. Wewe unapajua kwa kibuyu? Songa hiyo. Ndo naenda huko naambiwa wanangu, wazigua, nipeni vitu hivi, nipeni vyumba. Na nikirudi sasa hivi sirudi na hii chupa tu. Narudi na vitu vingi, vitu vya ukwee.
Kakangu kachizika.
Sasa dada, wewe unang'ang'ania mimi nimsamee, nimsamee. Nimefanya nini? Mimi nishamsamehe kwa sababu pikipiki nimechukua tayari. Kipi kingine tena?
Yaani toka ulivyompokonya bodaboda kakaangu, yaani toka chizika, aeleweki.
Dada sikiliza, sawa eh? Haya mazingira yenu ya kijingajinga mimi siyafuatilii. Nasikia? Kwanza sina itikadi hizo kabisa. Sawa eh? Tena uniache. Hakuna biashara yote ambayo nimeifanya mimi na Sultani tofauti na pikipiki. Na hakuna chochote nilichomfanyia zaidi ya kuchukua pikipiki yangu. Ile pikipiki ni ya kwangu mimi, sio ya kwenu. Nilinunua kwa faida yangu mimi, sawa? Si kwa faida yake. Yeye ilikuwa anatafuta pesa zake kwa ajili ya matumizi yake. Lakini anipe pesa yangu mimi ili nirudishe pesa nilinunulia pikipiki yangu, niendelee na mambo yangu. Sasa kama anipe pesa itakiwa mimi nichukue pikipiki yangu. Ndio jukumu nilochukua. Hamna chochote nilichomfanya. Nimfanye kwa sababu gani? Kanifanyia nini? Eh? Kanifanyia kitu gani mpaka nifanye kitu chochote?
Hapana baba, naomba msamehe kakaangu.
Sasa kama chizi mimi anihusu nini? Chizi yeye, hebu tafuta sehemu ambako sehemu nyingine alipoharibu. Sawa? Huenda ikawa kaharibu huko na yeye akaharibiwa. Lakini si kwangu mimi. Tena usipende kunifuatilia tena katika mambo haya.
Hapana baba, naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Achana na mimi. Usinifuate fuate tena, sipendi kabisa.
Si nilikuwa nakalia chupa? Narudi sasa hivi nakalia panga. Usiwaambie watu. Nakalia mwiko. Ngoja nisafiri zangu. Na nakalia chupa mbele yako. Uone jinsi ninavyokalia chupa, ninavyozidi kuweza kuimaintain kama watoto wa chuo. Bado mdogo huwezi kujua, ukikua utajua.
Na bado utavunjika paka kiuno.
Sio wewe. Hapa nilikuwa nimeachia clutch kwa nguvu. Siumii tena. Niangalie chupa. Kumbe clutch bidi wachie vizuri.
Zuza, usiku nafunga mlango.
Wewe unanikimbia mimi? Sultani, mimi ni mpenzi wako wewe. Una nini? Sultani, unanikimbia mimi?
Je, baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba, vipi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba, vipi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama.
Nipo mbele zako leo, nimekuja kwa upole, naomba kuuliza, naomba kujuzwa,